Hi family, this is the Luck Mom here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia. I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is on my bio. If you want to talk to me, come to my bio on TikTok, and then you can see the word phone. Click there, it will bring you to my WhatsApp. Or you can leave a comment on any of my videos on my YouTube channel, The Lucky Mum Debra Nyanchoka, so that you can get help. So guys, I just want to update this case of Margaret Gathoni Kihenu. Msichana ambaye alikuwa anafanya kazi pale Saudi Arabia. She has worked for 7 months. Sasa bosi wake akampeleka hospitali. Alichomeka mguu, but bosi wake akampeleka hospitali, akaadmitiwa, wakamwambia anafaa kufanyiwa operation ya tumbo. So alikuwa amekaa hospitali for almost 8 days. So she reached out to me and requested for help. Nikakuja ku share the information on social media. I just want to appreciate the Lucky Mum family wherever you are, from Facebook, YouTube, TikTok. You shared the clip, ikaenda viral na wale watu waliweza kuogopa. Boss wake alikuwa ana insist lazima huyo msichana angefanyiwa operation. But I also want to appreciate the Kenyan embassy in Saudi Arabia because they intervened. Sasa msichana ule kijana ambaye ni wa sponsor wake, kijana ndiye alikuwa kama boss kwa contract, so walikuwa na mama. So yule kijana ambaye alimpeleka pale hospitali amemwendea pale hospitali akamwambia anampeleka kwa ofisi, na kutoka hapo penye alikuwa kwenda kwa ofisi it is 2 hours. So nikiwa nimetulia na Margaret ameniambia kuwa umeona nimesema more updates because hajafika kwa ofisi, because akifika kwa ofisi I'll be able to tell. So amenieleza akiniambia ametolewa hospitali.
Sasa oh, nimetolewa hosi. Sasa nikasema sitaki kutoa kazi kwa nyumba, so nikadecide wanipeleke nini, so I am on the way. Sijui kama anataka kunipeleka, mimi sijui, niko kwa gari.
Alisema ako kwa gari. By then nikamuuliza wanaenda wapi. Mwisho alikuja akaniambia ati huyo kijana amemwambia wako 2 hours far away from the office. Sasa mi nataka kushukuru watu wa The Lucky Mum family, na ninataka kuambia kuwa huyu msichana alikataa kusign papers. Unaweza kuwa uko pia Gulf, umepelekwa hospitali, unaambiwa usign paper ya kufanyiwa operation. If you are not sick, kataa, you have a right to say no. Usikubali kufungiwa mahali because huyu msichana alikuwa kama mfungwa pale. Watu kwa ward hawakuangi ati wamefungiwa kama wafungwa. I know there's some Kenyans wenye walienda kwa ile hospitali wakaambiwa hawatakubaliwa kumuona because of the instructions boss wake alikuwa amepeana. Na mimi nimeshukuru sana because nimeona watu wako na umoja. People came to my inbox wanaambia like, "Mom, tutumie location ya hiyo hospitali." That is exactly what I did, but they were not allowed to see her because of the conditions zenye boss wake alikuwa amepeana, so hawakuweza kumuona. Walifika reception na hawakukubaliwa kumuona. Akifika kwa ofisi hivi ndio tutakuwa tunajua kwa safe hands. The fact that ametolewa pale hospitali na hiyo jana ndiyo alikuwa afanyiwa operation na kufanyiwa hiyo operation jana, nataka kuambia watu you have done well, you have really done well. Ninashukuru sana, like the cases we are doing this week from last week, I think 3 of them have become successful today. I'm going to update on 2 cases more. Our 2 ladies are landing today in Kenya, which is making me feel good. But I want to remind those people who are just fighting me, maybe because you have secret relationship with your agents, you just come to my space, you keep on reporting my videos, you spam like my videos because you want my account to be banned. Let me tell you guys, this space is mine. I know the rules of TikTok, what you are supposed to post and what you are not supposed to post. Watu wamejawa na jealousy, watu wamejawa na wivu. Whatever I'm doing, I'm not doing it for my own gain.
I'm trying to make this world a better place for everyone. I'm trying to save lives for Christ's sake. Please, watu wenye wako na wivu, keep off me. Imagine, I'm so surprised kuwa watu wananipiga vita ni watu wako Gulf. Mwarabu ni kigeugeu. Leo utakuja kwa group utukanane Lucky Mum, kuja kwa inbox yangu nitukanane. The following day utakuwa kwa shida. Sijasema I'm perfect, mimi siko perfect. I have my own imperfections. But utaweza hitaji msaada kutoka kwa huyo Lucky Mum mwenye unamuona afai, mwenye unamuona hana kazi. My friend, it is not going to be easy. Hata wale watu wenye wameni approach tangu jana, I've not been taking any call, I've not been responding to any message because I realized I was dealing with ungrateful people. If you come to my space, my space has become an office. If you want to talk to me, you have to approach me officially. And make sure when you talk, you talk to me direct. Unaongea na Lucky Mum. There are some people who have decided to scam others, wana fake pages, wanajiita Lucky Mum Debra Nyanchoka. If you need help, I can stand with you. But utakuja na heshima. Concerning what I saw people writing, how people have been gossiping me, how people have been abusing me, I decided to become official. I don't want friendship with people, but I can help you where I can. And you will only come to me if your agent has not responded or has refused to help. Don't talk to me before you talk to your agent. I took this case of Margaret because she sent messages to her offices, nobody was responding. She tried to contact the agents, nobody was responding. And I just want to thank those people who are standing with me that let's try to make this world a better place for everyone. I know there are some people, few individuals who are just spoiling for others. But let me tell you, when your time comes, that is when you realize that things are not working out. Huwezi jua mtu ni mwenda wazimu mpaka wewe mwenyewe umekuwa mwenda wazimu ama your closest family amekuwa mwenda wazimu. That is when uta realize. Ukiona mwingine ni mwenda wazimu, you will make fun of that person because you are not related. But the moment itakufikia ndio utajua kweli watu wanaumia. Ndio utajua kweli watu wanadili na aje na wazimu. So, kama uko mahali pazuri, ombea mwenzako. Wewe fanya ile kazi yako itakusaidia, wachana na wivu. Wivu iwezi kupeleka mahali popote. Wivu ni mbaya. These new ladies who are going to work to Gulf, umefika tu miezi mbili tatu unataka kuanza kunitukana. This is my fourth year doing what I'm doing at the moment.